Sasa ndugu zangu, mwenyekiti, katika watu ambao wanachukia unyanyasaji ni pamoja na mimi. Wakati natembelea mabanda nimeona picha pale, hata wanahabari wameona. Kuna kina mama wasichana wamepigwa vibaya kabisa. Alafu mimi nataka niwaulize nyinyi wanaume, mwanamke huwa anapigwa? Mwanamke hapigwi. Mwanamke anakalishwa chini, mnazungumza. Na mama mmoja pale akaniambia nyinyi hamtaki maneno makubwa, unataka tu mumeo akwambie nakupenda mke wangu. Sasa si wanaume tunashindwa nini? Hahitaji gharama, hahitaji malipo. Kumwambia tu mkeo. Kwanza, hata kama umetoka kwenye mambo yako, umechelewa kurudi, lakini ukifika tu unaanza kwa kumkumbatia mke wako na kumwambia mke wangu nakupenda, biashara imeisha. Lakini watu wanapiga wanawake, wananyanyasa wanawake, wanawaonea wanawake, na wakati huo huo mwanamke huyo umezaa naye watoto. Leo unamuona hana maana. Na kwa sababu sisi wanaume tuna tabia pia mbaya. Mkeo umekaa naye miaka, amekupa watoto, leo unakutana na mpita njia mmoja, umeshachanganyikiwa kabisa. Sasa nataka niwaambie, mkoa wa Kilimanjaro kwenye uongozi ulioko sasa, haki ya Mungu, nataka niwaambie, mpige mwanamke uone. Na nyie kila mama akikuletea letea, wewe akikupiga tu, wewe njoo kwa mkuu wa mkoa pale. Alafu nitakwenda kumwambia huyo mwanamume wako nipige mimi aone kama naweza.
Ni muhimu tukumbuke pia kuwa miongoni mwa masuala yanayokwamisha wanawake na makundi ya pembezoni kushiriki na kunufaika na maendeleo ya kiuchumi ni pamoja na mila potofu na kandamizi, na hasa ukatili wa kijinsia ambao leo hii tunataka kusema Mungu, tumefanya nini? Kila mmoja lazima ajiulize huu ukatili wa kijinsia unaoendelea ambao sasa si wanawake tu wanaobanwa nao, wako watoto wa kike na wa kiume, wako wanaume ambao wanabanwa na huo. Ni nini kinachotokea? Ni lazima kweli tufanye tafakari ya kina. Hatuwezi kuwa na maendeleo endelevu kama hili swala litaendelea. Lakini tunapozungumzia mila, jamani, siku hizi kuna mixture nyingi sana. Tuko mijini, lakini unakuta kwamba mila, mila, mila. Hivi mila mjini iko wapi? Ndoa zimeanza kwamba ndoa za makabila mbalimbali. Sasa mila gani inayotawala katika ile ndoa ya mseto? Kawaida mimi huwa nasema kwamba tunapokuwa katika familia, mila itakayotutawala sisi ni ya wanafamilia wale tuliooana mume na mke, waanzishe mila yao pale ya kuendeleza maisha. Tukianza hivyo na tukaendelea hivyo, tutaweza kubomoa hizo mila tunazosema mila potofu. Na ajabu ni kwamba tunaendeleza mila potofu, zile nzuri tumeziacha, zile ambazo zilikuwa za kumlea. Kwa mfano, mtoto anayejitokeza ni mtoto wa kila moja, tumeiacha hiyo, tumeiacha ambaye ni mila nzuri. Na tunasema sasa lazima tuanze kutazama hata katika familia tunajileaje.
Katika mpango huu wa miaka 5 unasema kwamba uchumi shindani kwa maendeleo ya viwanda na maendeleo ya watu. Sasa katika uchumi shindani wa viwanda na maendeleo ya watu tunajiuliza, wanawake wako tayari? Vijana wako tayari? Rasilimali zetu za nchi hii kweli zitawanufaisha? Uchumi huu umejikita katika kuiangalia matumizi mazuri ya teknolojia, matumizi mazuri ya rasilimali zingine tulizokuwa nazo, lakini tujadili vizuri kwamba je, tumejiandaa vizuri, hasa wanawake. Wanawake wa Same, wanawake wa Kilimanjaro, wanawake wa sehemu nyingine, tumejiandaa vizuri kwenye huu uchumi shindani ili hizi fursa zilizopo na zinazoibuka Tuweze kuzitumia vizuri. Kama tunavyofahamu, wanawake ni zaidi ya 50%, vijana ni zaidi ya 60%. Wakiachwa nyuma kwenye maendeleo, ina maana nchi yetu itasuasua sana. Na ndio maana tuko hapa kuweka nguvu tena kwamba hebu tushiriki kwenye maendeleo. Hebu tuangalie, tutambue fursa zilizopo na fursa zinazojitokeza ili tuweze kushiriki kikamilifu. Wanasame mpo?
Kaskazini,